Okay, karibu mtazamaji wa Rimoy Digital na hii ni Rimoy Times, na kubwa zaidi bwana ni kuhusiana na stori ya Mzimbabwe Roma Mkatoliki. Wengi wakisema bwana, za ndani kabisa ni kwamba mke wa Roma aliyekuwa akitumia jina la Mrs. Roma kwenye ukurasa wake wa Instagram amebadili jina hilo na kuweka jina lake halisia la Nancy Daniel. Na wakasema ya kwamba ilikuja baada ya Roma kuposti video akiwa na mtoto huko nchini Marekani na nini.
Check it out. I call it.
Bwana Roma Mkatoliki ambaye stori zake zilikuwa nyingi zaidi na mambo yalikuwa tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii baada ya Roma kuposti video hii hapa ambayo unaiona akiwa na mtoto huko nchini Marekani, kwamba mke wake alibadili nini majina ya kwenye mtandao wake wa kijamii na nini, na kuona ya kwamba kama ndoa yao basi imefika tamati, imefikia ukingoni.
Yeah. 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 For my brothers with daughters, I call this. For my brothers with daughters, I call this. For my brothers with daughters, I call this. For my brothers with daughters, I saw my daughter send a letter to some boy her age who locked up. First I regretted it, then caught my rage. Like, how could I not protect her from this awful fate? Never try to hide who I was.
Lakini bwana Roma hakuishia hapa, akaendelea kuweka mengi zaidi.
She was taught.
Posti ya Roma ya muda mchache uliopita ni hii hapa ambayo ameiweka kwenye IG yake ya kwamba ameweka chati zake ambazo alikuwa akichati na mama watoto wake ambaye ni Nancy Daniel, ambaye wengi mnakuwa mkimfahamu kwa jina la Mrs. Roma, na chati zao zilikuwa kama hivi hapa bwana, mimi nakusomea japo nimekuwekea hapa hapa, na wewe mwenyewe pia utasoma kile ambacho Roma amekiposti kwenye IG. Kwanza aliposti picha hii akiwa na mke wake Nancy Daniel na kusema ya kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo. Then baada ya kuandika hivyo asema bwana chati zao za yeye pamoja na mke wake kama inavyosomeka hapo, mama Ivan alimuuliza ba Ivan, napigiwa sana simu kuhusu posti yako, afu hiyo posti. Roma akajibu, afu hiyo posti mbona nishawahi postigi muda tu. Then ikawekwa hiyo video hapo kama ambavyo unaiona. Nashangaa mi Tanzania hainaga kama ambavyo unaona. Nashangaa. Then akajibiwa mi Tanzania hainaga kumbukumbu, vichwa viko resi vipi? Akaja akajibiwa bwana na Maivani, hawa waandishi sasa kila mmoja anaandika lake. Mimi nimebadili jina Insta miaka 2 iliyopita, wanasema nimebadili jana. Then ikaweka ki emoji fulani, kipicha fulani hivi cha Korea fulani hivi anacheka. Then akaandika watu wana hasira na mahusiano nyie. Kuna demu ka comment eti kiko wapi? Nilijua tu hakunaga mahusiano ya mbali. Namna hiyo ambavyo unaona issue ambako imefikia bwana. Watu wazee kitoke kitu tu kila mtu na lake na dili yeah. Ila chati bado zinaendelea na mimi naendelea kukusogezea. Yule nani sijui wa Clouds kasema Ivan anadhurura tu barabara ya 12 Tanga, kumbe ana kakake mzungu. Si yule anayeongeaga tone kama anataka kufa anatoa wosia, yule nitampiga ni muue. Wabongo wanapenda sana kudandia treni kwa fronti, yaani ukibeba mtoto tu ukaandika asante Mungu kashakuwa wako. Then akajibiwa ndio, wape picha tu, caption wanayo tayari. Lakini bwana story haikuishia hapo, na mimi naendelea kukupa mkanda wote. Then akaandika mama Ivani, mama alinipigia anasema naulizwa sana na majirani. Then ikawekwa sauti hapo. Sasa sijui alijibiwa nini kwenye sauti bwana hapo, ushira wa dudu ikipembeni. Then akajibu Roma kanipigia sijaokota, acha na yeye achanganyikiwe. Hivi huyo mtoto sasa hivi kawa mkubwa sana, kauli za mama Ivan. Then akajibiwa wengine wanadai wimbo mpya, kasema mama Ivan. Then akajibu Roma sana anamfukuzia Ivan. Nimeona ikawa hivyo. Kwa hiyo story bwana Roma ikawa hivyo, mara kuna wanaosema ni wimbo mpya Roma anataka kutoa, mara wengine Roma kachana na mke wake tayari ana pini nyingine huko nchini Marekani na tayari ako na mtoto. Wengine wanasema Roma kaachana na mke wake. Yani mambo yamekuwa mengi mjini, lakini basi endelea kubaki na sisi, mimi nitaendelea kusogezea zaidi.
VICA langu jina man. Yes, endelea kuchili hapo hapo kwa habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni. With Sports, iwe dili chochote kile, si bwana, tunakusogezea hapa. Endelea kubaki na CIG pamoja na TikTok na official Vika 7 pale Facebook unanipata kwa Vika 7, inakuwa imekaa bomba sana. Ukinisearch huko ukanifollow, then tukaendelea kubadilishana mawazo mawili matatu, inakuwa njema sana.